Maumivu ni sehemu ya dunia hii. Hofu kutanda na kuongezeka kila leo ni sehemu ya dunia hii. Vita kila kukicha ni sehemu, na tu si sehemu, ndio wakati wake katika dunia hii. Watoto kusalia yatima, vita vya wenyewe kwa wenyewe, ugomvi wa kifamilia, ndugu kutengana, upendo kupoa, ndio sehemu ya hii dunia, lakini ndio mambo ya wakati huu. Wakati haya yote yanaendelea, tahadhari ni hii: usije dhani Mungu haoni na usije dhani Mungu anafurahia. Na haya yote yanavyoendelea, usije ukaondoa kichwa kwa Mungu, usije ukakata tamaa katika imani, usije ukaona kwamba Mungu hajali. Mungu anajali. Ndio maana amefungua milango kwa watoto wake, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Anajua kabisa mwanadamu kuna wakati ata struggle, kuna wakati atapitia maisha ambayo hakuna awezaye kuyapitia na akatoka salama. Ni katika wakati huo Kristo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Je, una mzigo gani ambao unakulemea? Changamoto gani ulizo nazo? Uhitaji wako ni upi? Usiende kwa mwanadamu, nenda kwa Mungu, mwambie Kristo, nimekuja hivi nilivyo, unitwae. Nimekuja hivi nilivyo, unibariki. Nimekuja hivi nilivyo, unisamehe. Nimekuja hivi na hivi hivi nilivyo, uniponye na kuniondolea maovu yote. Nakutakia siku njema, nakutakia imani njema, imani iliyo imara kwa Mungu asiyesinzia, kwa Mungu asiyelala, kwa Mungu awezaye kukutendea mchana na hata usiku. Amen.